Members of the Civil Servants Union Embakasi region are protesting following an election they claim was marred with irregularities. They claim official voting time was not followed and that the ballot papers ran out during the exercise. They are now calling for a repeat of the election, claiming rival faction used non-members including students to participate in the election.
Kutoka hapa tu lazima tuende kotini. Hii uchaguzi iko ukweli na tunakataa hivyo. Mama fulani ule alikuwa secretary wa zamani, huyo ndio alikuwa na shida kubwa, kwa sababu saa ile tukirudisha makaratasi anatuambia, tukimuuliza venue ni wapi, anatuambia atatuambia. So alitu hijack na tena tukagundua sisi, kwa sababu sisi ni officers na kazi yetu ni upelelezi, tunajua hata mkutano mwingine ikiendelea huku ndani. Tuko na uchungu kubwa sana na tuli notice. Na sasa machifu wale wanakuja kuchagua, tukajipanga. Actually I'm happy with these officers. Kwa sababu tukaingia kwa register, tukaingia kule kwa kule ndani nini inaendelea, tunakuta mikutano iko pesa fulani inapeanwa huko. Na hiyo ni pesa ile sisi tunakatwa. Ndio naona sisi wanatunyanyaza. I know you are very bitter about this. Na election hii uchaguzi ishaibiwa tena ballot papers. Unaona treasurer ni mtu mmoja. Kwa mfano anaitwa Tresia whatever. Unampata tena ndio treasurer na tena kuko ballot paper nyingine anaandikwa ni vice chair. Hiyo tukagundua. Kwa hivyo hii hakuna uchaguzi wa leo hapa.
Utaratibu haukufuatwa, ulikiukwa. Kwa nini ninasema hivi? Kiujumla katika uchaguzi yoyote ile kuna masaa ambayo yameteuliwa kwa mujibu wa sheria. Ukisoma sheria za utendakazi wa wafanyikazi wa vyama vya wafanyikazi, inahitajika kana kwamba uchaguzi ufanywe katikati ya saa 12 ya asubuhi hadi jioni machweo saa 12. Huu uchaguzi ulipangwa kwa njia ya kighafla na kutimiza ibara hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wale washirikadau na washirikadau hawakuhusishwa katika utaratibu mzima wa kupanga uchaguzi, wala wagombea hawakupewa muda wa kujieleza ama kujua watakavyoshiriki. Ya pili, kulikuwa na ukosefu wa mambo kadha wa kadha. Katika chaguzi zote zile, utaratibu huwa kana kwamba sajili ya watakaopiga kura inawekwa wazi kwa wagombeaji, ndiposa wajue idadi ya watakaopiga kura, jambo ambalo tumeuliza aliyesimamia uchaguzi hakutufafanulia. Ya pili, nikirudia pale, vyombo vyote vya kupiga kura vilikuwa vinabebwa na wahusika ambao kwetu kulingana na sisi ni wawaniaji tu, na hatukuridhishwa. Cha tatu, mwenyekiti alivyosema, mwaniaji mwenyekiti alivyosema, kulikuwa na makosa ya eneo la kupigia kura. Kwa utaratibu watu wanavyowania viti, eneo la kupigwa kura linafaa kuwa eneo la kusawazisha, sio eneo ambalo liko kwa eneo moja la mgombea kiti, ndiposa awe na ule urahisi wa kufikiwa na wale watakaomchagua. Mbona ninasema hivyo? Nairobi ni mji mkuu wa taifa hili na una changamoto zake. Usafiri ni changamoto hasa kwa watu ambao wana changamoto mojawapo kama walemavu hivi. Tungelikuwa na wenzetu ambao wangetupigia kura, lakini kwa sababu ya hafla ambayo tulikuwa nayo ya rais, baadhi ya wale wapiga kura wetu hawakuweza kuwa na muda wa kupiga kura. Kwa hivyo sisi kama wagombeaji haturidhiki na kwamba uchaguzi umefanywa ni mchezo tu.
Starting with the register, when all of us were coming here today, the register was placed right here at the gate. And the majority of us were going through that register for you to be allowed to get inside to vote. Our opponents, those people who were contesting for the same seats, many of them just came, walked in from the other end. That means they had easy access from their offices to the polling center. That is number one. Number two, we do not know who appointed, from where were the election officials coming from. Nobody had told us who are they.
Because we just came in here and found people, taking, we do not know who they are. But our preliminary investigations show us that these people are working here. And there's no way, like my colleague has said, there's no way tunaweza kuwa tunapigana na tunapigania kwa nyumba yako alafu nikushinde. Uko na kila kitu ya kunipiga. That is what has transpired here. Do not have payslips and their names were not even being verified from the register. They just walked in from there, vote and walk away. How about us? That has actually made the numbers differ. I submit.
They are also demanding that the union stops their monthly deductions of 2,000 Kenyan shillings, as well as calling on President William Ruto and Interior CS Kipchumba Murkomen to intervene and ensure credible exercise.
Na kotini because tuwezi kubali. Na hii pesa inakatwa sisi. Na hata isaidii serikali hii pesa, hatujui inaenda wapi. Hata tunataka rais ama interior minister achunguze nini inaendelea na hii pesa yetu inakatwa.